Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mashabiki wa Simba walizua taharuki katika hoteli ya Lenana jijini Mwanza leo asubuhi Septemba 18 ilipofika timu yao kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu dhidi ya Mbao unaotarajiwa kupigwa kesho Alhamisi kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Bingwa huyo mtetezi ametua kwa ndege ya Air Tanzania na kupokelewa kwa shangwe kali na mashabiki ambao walikuwa wamepakiana kwenye magari na pikipiki na kuisindikiza timu yao kutoka uwanjani hadi hotelini walipofikia. Ghafla baada ya wachezaji kuingia ndani nje ya hoteli, hali ilibadilika huku sauti za vuvuzela zikianza kurindima na nyimbo zikianza kuimbwa kwa kumfukuza mwenyekiti wa Simba mkoa wa Mwanza Omari Makoye kwa madai ya kuwa anaihujumu timu yao. Hata hivyo, baadhi ya viongozi walioambatana na timu hiyo walipotoka nje kujaribu kuwatuliza mashabiki hao hawakuweza kuwa tayari kuwasikiliza viongozi hao na msimamo wao ukabaki pale pale kumtaka kiongozi huyo atolewe nje. Purukushani iliendelea kwa mashabiki na viongozi hao wakibishana kwa kitendo hicho. Baadaye mwenyekiti huyo aliweza kuchomoka ndani kimya kimya na kutokomea kusikojulikana. Madai ya mashabiki hao walidai kwamba kiongozi huyo anahusika katika njama za kuihujumu Simba pindi inapokuja kucheza katika mikoa ya kanda ya Ziwa haswa na Mbao na kusababisha kupata matokeo kwa tabu. Mmoja wa mashabiki Juma Nasoro amesema kuwa mbali na kuihujumu Simba, lakini kiongozi huyo amekuwa akichukua pesa za mashabiki akiwadanganya kufanya shughuli za timu, lakini imekuwa tofauti. Hata hivyo, baadaye hali ilitulia kwa mashabiki hao na kuanza kushangilia kuwa lazima timu yao ishinde mchezo dhidi ya Mbao na kwamba hawana wasiwasi na kikosi chao.